Hii ndio ile inatokea AR Asiri, makao makuu ya HPHOP. Ni siku chache tangu itoke track ya nguvu kabisa, track ya dunia inayokwenda kwa jina la Target. Huyo ni mtu mzima Fido Vato akiwa ameshirikiana na Chidi Benz, au vipi bana? Lakini leo katika kupita pita kwangu nimekutana na mwanadada wa nguvu kabisa ambaye anakuambia yani ni shabiki wa Fido Vato kinoma noma. Nikaona isiwe kesi, imebidi nimuibukie nipige naye story moja mbili, au vipi? Twenzetu tukaishi naye, lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Kiswahili, hii ni time yako pia kujenga uaminifu. Mambo
Poa.
mzima
Mzima mambo.
Kama kao, unaitwa nani?
Naitwa Bizu.
Bizu Manzi ya Ara, ongo bana.
Kabisa.
Awe ni Manzi ya Ara au ni mtu wa kuja pia ndani ya Arusha?
Mi ni mtu wa kuja actually.
Okay. Arusha una miaka kama mingapi?
Ni miaka 10.
Miaka 10. Ushakuwa Manzi ya Ara kabisa.
Tayari nishajisajili.
Zile salamu salamu za mamanzi ya Ara umezikariri kidogo nini, utupe tupige hata mwoko nini hapo?
Sio sana, sio
Hebu tugusie ambao umeikariri kidogo ambao unaishi nayo pia.
Yani napenda kuongea na watu, yani wale nikiwa nao karibu ndo naweza kuongea.
Ndio. Mfano ipi unaikumbuka kumbuka?
Mara nyingi marafiki zangu pia wananiambia wewe Manzi njoo, sijui nini hivyo.
Okay.
Yeah.
Hatari sana. Kwa hiyo ni mzuka ni mwingi, sio?
Mzuka ni mwingi kabisa kutosha.
Moja ya kitu ambacho kimenivutia na mimi kufanya kipindi na wewe ni kuhusiana na ushabiki wako kwa Fido Vato. Una muda gani tangia umfahamu Fido Vato?
Ya, niweza kumfuatilia tokea 2016.
Okay.
Ndio nimeweza kumfuatilia sana tu, yani napenda jinsi alivyo, yani nampenda sana kweli.
Hapo tunapiga mahesabu ya miaka 8 iliyopita, sio?
Miaka 8 iliyopita.
Kitambo.
Sana sana.
Hivi ni nyimbo gani ambazo zilikushawishi kipindi hicho mpaka kuanza kumshabikia na kuwa shabiki yake?
Yaani kwanza anavyoimba vile napenda sauti yake. Yaani ndio kitu kilichonivutia sana.
Okay.
Sana.
Tukiongelea mziki wa hip hop kuna wasanii wengi lakini umeniambia yani Fido Vato wewe ni shabiki yake, unamshabikia kuliko msanii mwingine yoyote yule. Mbali na muonekano wake, sauti yake, ni kitu gani kimekuvutia kwake kingine cha kufanya umchague kuwa namba moja msanii wa hip hop ambaye unamshabikia?
Mistari yake tu anaitunga. Hivyo tu.
Okay.
Yaani jinsi alivyo, mistari yake napenda.
Au ule weupe wake unakuchanganya?
Hapana, yani nampenda tu mtu alivyo, yani vile alivyo, yani kikubwa sauti, mistari nini, ni hivyo.
Okay. Mistari yake. Mfano mstari gani ambao huwaga unauelewaga sana kutoka kwa Fido Vato?
Actually nao mingi. Nao mingi sana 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 sana. Siwezi kutaja yote.
Okay. Upi unaweza kututajia?
Mimi kweli kwenye kuimba naimba nikiwa mwenyewe.
Okay. Mimi nataka unigusie mistari hata miwili au hata mmoja ili niamini kweli anayosema yapo.
Yapo. Kuna mmoja ambaye napenda sana. Yani kama sijui nielezeje, yani unamaanisha kwamba kila mtu anapenda kwao, si ndio?
Ndio.
Kila mtu anapenda kwao, ina maana yani kama pale alivyokuwa anasema wewe ulisikia wapi mfalme wa siri alafu aishi siri.
Okay.
Ai, napenda sana hiyo.
Wewe ulisikia wapi mfalme wa asiri lakini aishi asiri? Hiyo itakuwa ni uongo kinoma noma. Manzi ya Arabazu hapa anakuambia ni moja ya mstari kutoka kwa Fido Vato, ana uelewo kinoma noma. Kuna baadhi ya ngoma zake unazijua majina?
Ya, nazifahamu baadhi baadhi.
Okay.
Kama huyu aliyotoa juzi,
Okay.
kuna hii alimshirikisha tena nani tena huyu anaitwa Rayvanny.
Okay.
Kuna aliimba ile wewe ulisikia wapi? Yani ziko kibao.
Okay. Okay.
Nazo nyingi sana. Kwenye playlist yangu ndo zipo.
Okay. Unaongeleaje muonekano wake pia mbali na mziki wake?
Yuko vizuri.
Okay.
Kwa yeye yuko vizuri kwa sababu na jinsi yeye mwenyewe kwa mziki wake, yani Mazingira na kufanya uishi jinsi unavyotaka wewe.
Okay.
Kwa hiyo hajakosea, iko sawa.
Okay.
Sio kama anaigiza, naipenda sana muziki yake, namfuatilia sana yani.
Mbona sasa unalia?
Hamna, naipenda tu muziki yake.
Usilie bana, usilie. Da. Fidovato huku unakubalika mpaka mashabiki zako wanalia hadi machozi mwanangu. Yote hayo ni mapenzi kwa msanii wako.
Yeah.
Ukipanga playlist ya wasanii wako kuanzia namba 1 mpaka namba 10 wa hip hop Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, Fidovato ungemweka kwenye namba ngapi?
Namba 1 kwangu mimi.
Kweli? Okay.
Kabisa namba 1 kabisa.
Iwapo ungepata labda nafasi ya kukutana naye, kitu gani labda ungeweza kumwambia cha kwanza kabisa?
Yaani nikishakutana naye kwa kweli ndo nitajua cha kumwambia.
Okay.
Yaani nikishamuona hivi, ndo nitajua kitu gani cha kumwambia, lakini hivi na mengi sana ya kumwambia sana, kumshirikisha sana kweli sana.
Okay. Okay. Tuongelee mziki wake, ni kitu gani unaona pia inabidi star wako Fidovato akizingatie zaidi ili one time pia mziki wake uendelee kuvuka boda zaidi na zaidi? Ungekuwa na ushauri gani kwake kwenye mziki wake?
Mi nachotaka kumwambia tu aongeze bidii, asikate tamaa, maanake tamaa sio nzuri, kwa sababu washabiki zake tuko wengi sana, tunamfuatilia, tunaitamani azidi kutoa vitu vizuri kwa sababu anatufurahisha, kwa asikate tamaa.
Okay. Vipi kwa upande wako pia unaimba au unatarajia siku moja kuja kuingia katika kiwanda cha mziki kama wasanii wengi wa kike walivyo wanavunja pia mkwanja mrefu kupitia mziki kwa sasa?
Kwa mimi kuimba hapana, sitarajii kuimba hapana, ila napenda kusikiliza mziki, ila kuimba hapana. Sitarajii kweli kuimba.
Okay. We kwani kipaji gani ambacho ndo unacho wewe au jioni kwenye mziki kabisa?
Mimi kucheza.
Okay.
Yeah.
Wewe unacheza vibaya mno.
Yaani hicho ndo nachojua kucheza.
Aisee, kabla tujamaliza kipindi lazima utuchezee kidogo.
Anacheza nikiwa nyumbani mwenyewe na napenda sana.
Okay. Aha. Okay, pia uliniambia kuwa one time ulionana na Fidovato lakini ukamuita kusikia. Ilikuwa kuwaje? Hebu nipe aka story kidogo.
Alimuona maeneo ya kona, kona ya Kiserian. Nimemkimbilia sana lakini sikufanikiwa kufanya kuonana naye. Naona alikuwa ana haraka pia, tunajua tena. Yeah.
Kwa ulimuita kinoma we Fidovato lakini hajasikia.
Nimeita Fido sana. Sana, nimeenda mpaka watu wakona wakawa wanashangaa, huyu dada vipi? Nilikuwa na kifuko changu cha matunda. Sahau. Nahisi hata wiki haijaisha tangia nimuone.
Oya mwanangu Fidovato, ukiitwa kurudi na mashabiki zako wewe unaitika bana. Dada analalamika hapa alikuita kinoma hata hujaitika. Hiyo vipi ilikukasirisha kidogo huyu msanii ni aje? Nitaacha mimi kumshabikia.
Hapana, haijanikasirisha kwa sababu kila mtu anavotoka nyumbani kwake ana mambo yake. Pia hajaniona, alafu yuko barabarani ana drive. Kwa hiyo asingeweza kuangalia upande mmoja.
Okay.
Yaani hii simlaumu.
Okay.
Huenda tutaonana kwa wakati mwingine. I wish.
Pia na sisi one time pia tutakukutanisha naye ikiwezekana. Pia na imani pia naye ameona kuwa kuna shabiki yake mmoja nini anamuelewa kinoma na anamkubali kinoma noma. Okay, nataka uniambie pia una neno gani sasa kwa mashabiki wengine wa Fidovato la kuwaambia mashabiki wengine ambao wanakutazama wanamshabikia Fidovato kama unavyomshabikia? Una ujumbe gani kwao?
Cha msingi tu kama tunampenda msanii wetu, tuendelee kumsupport kwa kumshabikia, naye pia anapata mzuka zaidi ya vibe la kutosha.
Vibe.
Kwa hiyo tuendelee kumpa support sana.
Okay. Okay.
Na sisi tunatarajia vitu vizuri sana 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 kutoka kwake. Ndio.
Ulishawahi kuhudhuria kwenye matamasha yake?
Kibao mpaka picha ninazo.
Okay. Tamasha gani ulihudhuriaga?
Nyingi sana, hata siwezi kusema ni zipi, ila mwaka jana juzi kote niko naye.
Kwa hiyo unamsupport bega tu bega.
Yani acha tu, labda mvua tu ndio inanizuia. Lakini hivi vingine naenda sana.
Okay, mimi nadhani nitakuwa nimemaliza maliza kipindi na wewe, labda kwa kile ambacho sijakuuliza au neno la mwisho kabisa ambalo ulitamani kumwambia star wako Fidovato. Ni muda wako pia kutiririka. Kamera ya Kiswahili TV hapa karibu.
Nampenda sana Fidovato sana sana sana. Natamani sana kukutana naye maanake na mambo kibao ya kumwambia.
Okay.
Natamani sana.
Na ushabiki wako na mapenzi yenu yanaishia kwenye mziki pia au pia unampenda kwa upande mwingine? Maana wewe ni wa kike na yule ni wa kiume.
Yaani mimi ni shabiki wako. Yaani nakupenda tu unavyotoa mziki, hamna vingine. Yaani mimi nakupenda tu jinsi, yani nakupenda kama msanii wangu.
Okay.
Hivyo tu. Yeah.
Mapenzi yenu yako kwenye mziki?
Kwenye mziki sana tu.
Okay.
Mapenzi yangu ni ya mziki sana.
Oya wanangu, mimi nimemaliza na Bizu, lakini pia na wewe upande wako huenda labda una star wako ungetamani umtumie salamu na umwambie mziki wake unauelewa kinoma noma. Hii ni Kiswahili TV, hakikisha unaniachia komenti yako hapo, afu na sisi tutakukutanisha na star wako. Bizu naye siku sio nyingi tutamkutanisha na Fidovato, ataishi naye. Mimi naitwa Dekobi, nyuma ya kamera yupo mwanangu Simon. Hakikisha pia una subscribe, una like na kushare. From AR City. See you.
See you.